Tukifukuza Ruto, tufukuze wasaliti. Msaliti ya Gatundu North anaitwa nani? Msaliti ya Gatundu North anaitwa nani? Msaliti aende asiende? Msaliti aende asiende? Wewe msaliti wa Gatundu North, kazi yako ni kuuza hii jamii yetu kwa William Ruto. Unaenda kuchukua pesa kidogo na kuuza hawa kina mama na kuuza wazee na kuuza watoto. Mahospitali hakuna dawa, shule zimesimama, watoto wa university wako nyumbani. Ruto ameharibu kazi, wewe unaenda kushughulikia tumbo yako na kuambia hii watu wafuate Ruto. Mnaweza fuata Ruto nyinyi? Msaliti aende asiende? Msaliti aende asiende? Wangapi wanasema msaliti aende nyumbani? Watu ya Gatokoyo, mumemalizana na UDA ama bado? Mumemalizana na UDA? Mumemalizana na UDA? Sisi tunasema William Ruto na UDA ni kufinish. William Ruto na msaliti na UDA ni kufinish. William Ruto msaliti ya Gatundu North na UDA ni kufinish. Wangapi wanasema Ruto na msaliti waende, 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 waende? Sasa wewe William Ruto umeua watoto wetu, sasa unaomba msamaha. Si kwanza uite wazazi uongee na hawa, uombe hawa msamaha na ukubali uliwaua, usiseme ati if. Kwa hivyo mambo ya damu ya Gen Z, tulikusamehea makosa ya zamani. Unajua vile ulifanya pale Kiambaa, si mnajua? Si mnajua alifanya Kiambaa? Tukakusamehea, tukakuchagua. Lakini hii umeua Gen Z, hiyo hatuwezi samehea wewe. Kwa hivyo wewe kama unataka msamaha, utafute wazazi wa wale watoto umeua, uwaite pale Ikulu, uongee na hawa, hawa ndio watakusamehea. Si iko namna hiyo? Kuna hii maneno huyu Mr. Esa anatumwa na shilingi milioni 10 ya kuhonga wamama, ya kuhonga bodaboda. Nyinyi wamama na bodaboda, hiyo pesa mkule. Hatuwezi zika ndovu ikiwa na pembe. Neguo. Ati wakuje wapige akina mama, ni ujinga si ujinga? Ni ujinga si ujinga? Wale mko kwa UDA mkae huko na Kasongo, si ndio? Msikuja kuharibu mkutano wetu, mkae huko na Kasongo. Wale ambaye wanataka kukaa na Kasongo wakae na Kasongo kwa UDA, si ndio? Hii ni pahali ya DC. Mnajua chama yetu inaitwa nini? Inaitwa nini? Alama yake ni gani? Harambee!
Walikuwa kule Kisumu, ati wakasema baba amepatiana shamba ekari 5 ndio wajenge ma affordable housing. Hiyo ni kusema wamefanya Raila amekuwa landlord sasa. Hiyo shamba wanataka kujengea Raila manyumba na pesa ya raia, na tunawaambia kama ni kweli huyo Raila anataka kupatiana hiyo shamba, afanye vile wanafanya tukijenga ma police station. Kabla tujenge police station, hiyo shamba lazima title ipatiwe serikali. Sasa mimi naambia Raila nikiwa Kiambu, kama ni ukweli ulipatiana hiyo shamba, kwanza pindua hiyo title, andika kwa County of Kisumu, alafu hiyo ingine tuongee.
Wamunyoro akiongoza, tuko na Matiang'i ndani, tuko na Kalonzo ndani, tuko na Wamalwa ndani, tuko na Martha Karua ndani, tuko na Seki wa Kajiado ndani. Kila mtu ako ndani. Na niwaambie, tumeongea tumesema only one presidential candidate atasimama, na hata mkubwa wetu anajua yeye akisimama atasapotiwa na wote, na alisema mwingine akisimama atamsupport. Hapo sawa? Hapo sawa? One time akaya akiendanga
Tufungiwe na senator.
Haya, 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 haya. Haya, mimi naitwa Mbote, nasimama Gatundu North.
Ya Riggy G. Chama tunasema ni D.
Ward peke yake yule ako aspirant hospital na mwalimu Mboya, Mashmondo, mwalimu Mboya. Oka. Yes. Haya.
Harambee! DCP!
Penda kutoka ndani ya roho kabisa. Na hao Amen.
Anasema Kasongo aende, Kasongo aende. Harambee! Harambee! Chetu cha DCP alikuwa mjumbe wetu pale Limuru. Pigieni yeye makofi.
Asante, asante, asante.
Asante sana. Haya, niko na mama wetu. Mama
DCP, DCP, DCP.
Wafanyikazi wote, payslip yangu, salary yangu imepungua.
Wewe. Wachana na hiyo kijana. Wachana na hiyo kijana. Unajua kuna viongozi. Unajua kuna viongozi wanatuma vijana hapa.